Wanawake TV, kimbilio la wanawake.
Jina langu naitwa Regina Mchomvu, natokea Tanzania Women Change Organization, shirika la mabadiliko ya wanawake Tanzania. Leo tulikuwa tunamalizia mkutano wa jukwaa la mwaka la mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, ikiendana na kauli mbiu inasema mashirika yetu, maadili yetu, taifa letu. Lakini leo mashirika mengi yamekutana kwa ajili ya kuelezea changamoto zao ambazo wanakutana nazo kama mashirika ya kuhudumia jamii. Lakini pia changamoto ya kwanza ambayo wao imekuwa ikiwaumiza kama mashirika, kupunguziwa kodi kama mashirika, kwa sababu yamekuwa yakisaidia jamii, hayafanyi biashara. Lakini jambo la pili ambayo ni changamoto yao ya pili wameelezea kama mashirika ni kuhusiana na kucheleweshewa vibali. Wamekuwa wakicheleweshewa vibali pindi tu wanapohitaji kwenda kufanya miradi yao katika maeneo mbalimbali. Lakini jambo la tatu ni mashirika ya international makubwa kushirikiana na mashirika madogo ili kuweza kufanya kazi. Hivyo wameomba serikali iwasaidie kupunguza kodi. Jambo la pili, kuwapatia vibali kwa wakati. Jambo la tatu ni mashirika makubwa kushirikiana na haya mashirika madogo. Serikali imewaasa watu ambao wanafanya kazi kwenye mashirika kuwa wawazi katika kazi zao. Mashirika mengi hasa ya Kitanzania yamekuwa yakifanya kazi bila kuwa wawazi. Hivyo serikali imewaomba wao kuwa wawazi katika kazi zao. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewasihi kufanya kazi kwa juhudi kwa kushirikiana na serikali, wawe wawazi katika kazi zao ambazo wanafanya. Hivyo mashirika yasiyo ya kiserikali NGO ambazo zinashirikiana na serikali kuisaidia jamii ama kutoa elimu mbalimbali kwa jamii, wameelezea changamoto zao leo kwenye jukwaa la mwaka la mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, na wameongea na serikali, wamekubaliana kuhakikisha kwamba mashirika yanatakiwa kufanya kazi kwa juhudi kwa kushirikiana na serikali, lakini pia kuwa wawazi katika kazi zao. Jina langu naitwa Regina Mchomvu kutokea katika ukumbi wa Jakaya Kikwete ulioko Dodoma, Tanzania.
Wanawake TV, kimbilio la wanawake.